Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika ripoti ya Horizon. Mimi ni wako Mariam Mwacharo, na katika ripoti hii tutakuwa tunaangazia kampuni iliyoweka wanawake kipaumbele katika kuwapa kazi na kuhifadhi mazingira kote nchini.
Njia za kitamaduni za kupika zinaendelea kutumiwa na takriban watu bilioni 2 katika mataifa mbalimbali ulimwenguni licha ya kusababisha athari kubwa za kiafya. Utumizi wa jiko la mafia na jiko la makaa kupikia linaendelezwa na Wakenya wengi vijijini na katika vitongoji duni. Wafanyabiashara wamebuni mbinu mpya za majiko ya kisasa yanayosuluhisha uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na njia za kitamaduni za kupika. Mwaka wa 2013, kampuni ya Burn Manufacturing ilianza kutengeza majiko ya kisasa yanayopunguza uzalishaji wa kaboni.
When I created Burn, is I really created it to transform the fabric of the universe, and so to create jobs and save forests and reduce greenhouse gas emissions and save money. And so it's how do we create a business that is really transformative.
Likiwa na jina Jiko Koa, linasifika kwa kupunguza uchafuzi wa mazingira na vilevile ni salama kutumia.
Nayo sasa ukituma hata mtoto kwa hii jiko anakuletea, lakini hii ingine inachoma hata mtoto na ni mzito. Uzuri wa hii ni nyepesi sana.
Jiko hili limeweza kuimarisha maisha ya Wakenya wengi kupitia kupungua kwa gharama ya matumizi ya mafuta katika pilka pilka za kupika.
But right now in Africa, people spend about $15 billion on charcoal each year. So the goal is to cut that number in half.
Hii nayo imenipea service na imekana nisaidia sana hii. Nikinunua mkebe moja makaa siku 5 napika nayo.
Wakenya wengi wamefaidika na matumizi ya jiko hili na pia kuboresha vyakula wanavyopika. Tunakutana na Halima Abdi, mkazi wa Ruiru, kaunti ya Nairobi, anayetueleza zaidi kuhusiana na jiko hili.
Hii jiko ni mzuri sana, haina moto na ikuli makaa nyingi, makaa 5 4 ukiweka inakupikia kila kitu.
Kutumia jiko hili la kisasa kumeweza kuwapa fursa Wakenya wengi kutupilia mbali mbinu za kitamaduni za kupika walizokulia nazo.
So people often buy the stove because it saves them a lot of money. It'll save them maybe 15,000 shillings a year from using the normal ceramic one. But once they buy it, they're like, oh my God, I can't believe how clean it is, how fast it is to light.
Vyanzo vikubwa vya uchafuzi wa mazingira ni kuchomwa kwa mbao na makaa kwa kupikia vyakula.
So the goal is to really expand this model all across the continent and provide clean cooking for the billions of people that rely on biomass, but really just providing clean cooking for all people. So even though we focus now on sort of kuni and makaa stoves, it's really, we're developing a whole range of products that are liquid fuel and electric stoves that will allow people to cook cleanly.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO, uchafuzi wa hewa umesababisha athari kubwa katika mazingira na kusababisha vifo vya watu milioni 7 mwaka wa 2012.
We definitely have the stats where it says, well, we've saved over 2 million tons of wood. So we know that that has been a reduction in wood consumption, but I think to then link that back to this piece of land has not been deforested, I think that's a difficult connection to make.
Tukifanya hesabu ni kuwa mtu mmoja kati ya watu 8 wanaofariki dunia kila mwaka ni kwa ajili ya uchafuzi wa hewa, na nusu ya vifo hivyo vinasababishwa na majiko katika majumba. Katika juhudi za kuchangia maendeleo humu nchini, asilimia 60 ya walioajiriwa na kampuni ya Burn Manufacturing ni wanawake.
60% of our workforce are women. We started at about 50-50, and then it just kind of naturally exploded to 60-40. So I think we aim for equality, but it's sometimes we're not so hard and fast about it. I think if it gets to 100% women, well, then I think the men will feel disempowered. And so, yeah, we definitely want to have a mixture of men and women. It's just natural.
Kampuni hii haikuwaacha nyuma vijana wanaosaidia pakubwa katika maendeleo ya biashara na hata uchumi.
A lot of people that come to us are unskilled. They're youth, they're in their 20s or roughly in their 20s. And so we bring them in and they maybe start as a casual laborer, and then they maybe work their way up. Like we were just talking about someone today who Started as a casual, totally unskilled, dropped out of school, and now she's leading a team of 25 people.
Hakuna jambo lisilokuwa na misukosuko. Changamoto zinazowakabili wasimamizi wa kampuni hii ni nyingi, si haba.
But yeah, unfortunately, I can't employ all the unskilled youth in the country. I think more we're trying to point a finger to say, yes, hey, it's possible. Other people should be manufacturing products here and employing the youth.
Ili kutimiza ajenda kuu nne, kampuni ya Burn Manufacturing imeweka kipaumbele maendeleo ya humu nchini, na sekta hii inatarajia kuchangia asilimia 15 ya pato la Kenya na kuajiri watu milioni 1.
When we first began, people didn't really think that clean cooking was possible. And so, yeah, or there have been a lot of failed projects in the past. And so it really took a lot to convince people that no, you can actually, if you do this intelligently, you can actually make an amazing product that will change people's lives. For a long time, even the government wasn't that supportive of this, and now slowly they are, Ministry of Energy and the big four. Yeah, that now that people are waking up to being like, wow, we really need to create a clean energy manufacturing sector.
Kenya imekuwa kitovu cha biashara kwa kampuni za kimataifa katika miaka ya hivi karibuni, na Wakenya wengi wanapata ajira.
We really see Kenya as being the manufacturing hub for the entire continent. So there's no reason why we can't make stoves here to provide them for Tanzania, Rwanda, DRC, Nigeria. So, as the Continental Free Trade Agreement and the Tripartite Agreement come online, we're perfectly positioned to really own that whole market.
Jina langu ni Fauzia Nur na hii ni ripoti Horizon.